Na hadithi ziko tele zenye kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kalia. Masahaba wamelia sana. Tuna nini sisi tusilie kwa ajili ya Allah? Mpaka wewe udogeshe dogeshe. Wewe kama huwezi kulala usiponde, wewe tulia, waachie wenzio. Ikhwata al-iman, hadithi inotokana na Anas radhiyallahu anhu, hadithi muttafaqun alayhi. Anasema Anas, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutbatan. Wanafahamu wale watu wataalam, ikiingia kitu kama hichi khutbatan, sisi ni wadogo wadogo, wasije kwa kama kichwa walimu zangu. Anasema alitukhutubia sisi mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, khutbatan, khutba khaswa ilojaa uzuri wa khutba. Asema Anas, ma sami'tu mithlaha qattu, sijapata kuisikia khutba kama hiyo katu, sijapata kuisikia mfano wake. Siku hiyo aliotoa khutba Mtume sijapata kusikia qattu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu, mambo mazito kweli kweli. Mtume ndani ya khutba alitoa maneno, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau mngelikuwa mnajua yale ninayoyajua, la dhahik nyinyi la dhahiktum qalila. Wallahi, lamu inatambulikana, mimi sitaji bwana, ndio hivyo, lakini inatambulikana. Wallahi mngelicheka kidogo kidogo tu. Mtu anacheka kwenye mawaidha mpaka anapinduka kabisa. Anacheka mtu kwenye mawaidha mpaka anapinduka kabisa, analala kabisa kwa kucheka. Bwana we, kidogo tu. Wala bakaitum kathira, na wallahi mngelilia sana nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema maneno haya, anasema Anas, anaelezea Anas, anasema faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wujuhahum, basi masahaba wa mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, wakafunika nyuso zao. Na hapa yaonesha wazi nyuso zao walifunika kwa mikono yao. Walahum khaninun, na hali ya kuwa wao wana kilio kile cha unyenyekevu cha kutoka sauti yake kwenye pua mtu. Nafikiri pako wazi kabisa, mtu anulia kwa ajili ya Allah, sidhani kama atapiga mayowe hapa hata mbepote. Kilio chake kinatoka na hakianzi kwenye macho yake. Kilio ambacho wewe, kilio hicho kinatoka kwa ajili ya kumhofu Allah, hakianzi kwenye macho, chaanza kwenye moyo. Moyo wapata athari kwenye moyo, chaanza kilio. Saa nyingine yapita ya kupita katika madhambi ambayo umeyafanya kwenye balighi yako, yanapita. Itakuwaje? Itakuwaje? Machozi yanamwagika kutoka kwenye macho ya mtu. Ikhwata al-iman, wananyenyekea masahaba na nyuso zao wamefunika, hawawezi hata kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyuso zao zilivyobubujikwa na machozi. Tuna nini sisi tusilie kwa ajili ya Allah?
Ikhwata al-iman, nasisitiza kitu kimoja. Ikiwa wewe umelia hapa ijtimai kwa ajili ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, kilio kikasambaa, si wanaume si wanawake, jitahidi vile vile usije ukakosakosa hizi swala za usiku, hata kama rakaa chache tu. Yapita miezi 6 wewe hujasali usiku, subhanallah. Yapita miezi kadhaa hujasali kablia na baadia. Vipi wewe? Halafu siku nyingine jilazimishe nafsi yako kutoka mchozi, kutoka machozi kwa ajili ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Uko chumbani kwako peke yako, na kilio ambacho utakuwa peke yako unalia kwa ajili ya kumhofu Allah ni bora zaidi kuliko kilio cha watu wengi. Peke yako unayavuta makosa ambayo umeyafanya tofauti tofauti, unalia kwa ajili ya Allah. Ikhwatal iman, hiyo ilikuwa ni kama mukaddima mdogo tu. Nitakapoambiwa bana, basi nitakatisha, kuna mushkili. Kum sadiqa wa kum ma'a sadiqin, kuwa mkweli katika hali zako zote, kuwa mkweli na kuwa pamoja na wakweli. Qur'ani al-Karim, Allah amesema ndani ya Qur'ani, nafikiri itakuwa katika suratu Tauba. Allah ameanza kwa harfu nida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Na mara nyingi si rahisi mtu kuwa mkweli kama atakuwa hana takwa Allah. Hana takwa, ni ngumu kuwa mkweli. Na ndio maana kabla ya amri ya kuwa nyinyi muwe pamoja na wakweli, yamekuja maneno mawili, ittaqullaha, mcheni Allah, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Ikhwata al-iman, mwanamme awe mkweli, mwanamke awe mkweli. Tizama katika suratul Al-Ahzab, ile aya iliyoanzia innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, aya ikateremka mpaka ikafikia wasadiqina wasadiqati, aya ikaendelea mwisho kabisa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wameingia pale kundi as-sadiqina wasadiqati, wale wanaume wanaosema kweli na wanawake wanaosema kweli. Mwanamke uwe mkweli, mwanamume uwe mkweli. Mmoja anamdanganya mumewe, kaziona pesa kwenye mfuko wa suruali wa mumewe wakati anafua. Mwanamke, pesa si zake mumewe, lakini ndio zipo kwenye mfuko wao, kazisahau, anafua. Bwana mkubwa anazitafuta zile pesa, ya ilahi ya Rabbi. Basi ikamjia kumbukumbu. Unajua ukisahau kitu ukimsalia Mtume utashangaa, yani kuna maajabu kweli kweli. Wewe ukiona umekisahau kitu msalie Mtume, msalie tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, utashangaa maajabu. Basi bwana, kila ikamjia kumbukumbu, zipo kwenye suruali yangu, mke wangu tukaifua ile suruali, itabidi nikamuulize pesa za watu hizi. Mke anasema sijaona chochote. Hiyo ilisababisha mpaka ndoa ikapanguka hiyo. Hilo hilo jambo hilo hilo. Na pesa kaziona kweli mwanamke. Kaja kukiri baadaye. Ndugu zangu, hatari. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ukweli yatakikana mpaka kwa sultanin jair, tena yule sultani Mbaya, jeuri, basi pia atakiwa afikishiwe ukweli, kwa sababu kwanza hujui nikimfikishia ukweli ataupokeaje, huenda ikawa ni hidaya. Ndugu zangu, hebu tuangalie kimukhtasari tu, kwa upesi upesi, hadithi aloipokea al-Imamu Abu Daud wa Tirmidhi, hadithi moja ambayo ina maana, na hadithi nyingine ambayo ameipokea al-Imamu An-Nasai biisnadi sahihi, na hao wawili wakasema hadithun hasan. Hadithi anna rajulan, hakika ya mtu, saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wadaa rijlahu fil gharzi, na kwa hakika yule mtu wakati huo ameweka mguu wake katika kipando cha mnyama wake. Suala likatoka, yupo mguu wake kwenye kipando cha mnyama wake apande. Suala likatoka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul jihadi afdal, ni jihadi gani iliyokuwa bora? Kwa ismu tafdhili, jihadi gani iliyokuwa bora zaidi, ewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita sita kumwambia jihadi iliyokuwa bora, akasema kalimatu haqqin inda sultanin jairin. Ndugu zangu, sikusudii hapa, maana lisikutoke jicho kubwa sana kuna huyo anaanza. Wallahi sikusudii kuharibu hata kiduchu, na kusudia utizame umuhimu wa ukweli. Mfalme jeuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni neno la ukweli, kulitoa neno la haki, neno la ukweli mbele ya mfalme jeuri, ukalitoa neno la ukweli. Mtu anaweza kushangaa, kwani mfalme jeuri ni nani? Jeuri imefafanuliwa na Mtume, si kazi yako wewe kutafsiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mambo mawili mtu akiwa na jeuri: hataki haki, haki haitaki, hataki nasihiwa, hataki haki moja. La pili, anadharau watu. Mambo mawili hayo waingia kwenye jeuri. Sasa ndugu zangu, kwa upesi upesi, hebu tumtafute nani, ni sultani gani jeuri sana duniani, tena alikuwa jeuri kupita kiasi, halafu uangalie humu ndani yake mna nini. Ndugu zangu, moja kwa moja nikimtaja tu hapa nyote mtasema huyu kweli Firauni. Katika watu ambao unaweza ukasema laanatullah, laanatullahi alayhi, basi ni Firauni. Lakini si kila kiongozi anaotajwa wewe likakutoka tu laanatullahi alayhi. Tena singine kiongozi huyo yuko hai, wewe atakuwa muombee dua, Allah amuongoze, amtoe kwenye giza, aelekee kwenye nuru. Si kila kati laanatullahi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu, Firauni hali alivyoiona iko mbaya kwa upande wake. Firauni kishaona hali iko mbaya, Nabiyullahi Musa alayhi salam anafikisha ujumbe utokao kwa Allah. Huyu bwana nimfanyie kitu mbaya ili haya mambo yaishe. Nasema upesi upesi ili mradi tufikie pahala. Suratu Ghafir au kwa jina jingine Suratu Mu'min, lazima uzikute hizo aya. Kama hujazikuta hiyo sura haijakamilika. Waqala Fir'aun, na akasema Firauni, dharuni aqtul Musa, Firauni huyo, niacheni mimi nimuue Musa. Ha! Wewe kweli unataka kumuua mtume wa Allah? Dharuni aktul Musa. Firauni anasema wazi wazi, niacheni mimi nimuue Musa. Walyad'u rabbahu, na huyo Musa kisha amuombe huyo Mola wake. Kauli hii usifikiri ipo kwa Musa tu, hata wewe dai, hata wewe shekhe unajitahidi, lakini kuna watu unawakera katika ijtihada unaoifanya. Saa nyingine ni mwalimu wa chuo, unafikisha vizuri maendeleo vizuri msikitini, watu wanafaidika kwa alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna kundi sasa ambayo limejaa ushirikina katika nyoyo zao, ni hatari. Bunge likifanywa, huyu tusiwe naye hapa, nani anaiweza kazi hiyo? Ah, jambo dogo, mi hapa, asiende asiseme, utajua mwenyewe, si nataka kazi yetu iende basi. Sasa na yeye akishakufanya hivyo, sasa anajikweza, anasema halafu tumuone amuombe huyo Mola wake. Ikhwatal iman, ni hatari huo. Allah tunusuru. Dharuni aktul Musa, niacheni mimi nimuue Musa. Walyad'u rabbahu, halafu huyo Musa amuombe Mola wake. Firauni alishikilia hayo, hakuacha tabia hiyo mbaya ya kumfanyia Nabii Musa ufisadi mpaka Allah akamugharikisha. Subhanallah. Usifikiri ile fimbo Nabii Musa alipopiga pale baharini ukaona ilipigwa tu bila ya kufuatishiwa kuombwa Allah. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja kidogo jina lake limenitoka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dua ya Nabii Musa alivyopiga pale baharini. Alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha yule bwana, alimwambia sema Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka. Nabii Musa aliomba dua, wa antal musta'anu wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asema sahaba huyo tokea afundishwe dua hiyo na Mtume hajaiacha hata siku moja. Wewe unaingia matatizo kidogo, unapewa dhiki, wapewa adhkari, wasoma mara mbili tatu, bwana ndio yale kwa yale. Sahaba toke apewe dua hiyo hajaiacha hata siku moja katika maisha yake. Ikhwata al-iman, Firauni alichochelea mpaka akaamua kutaka kumuua Musa. Asema kwenye Qur'ani tutapata mafahamisho hayo, inni akhafu an yubaddila dinakum. Anasema Firauni, mimi hakika ya mimi nahofia huyo Musa kukubadilisheni dini yenu. Sifikiri dini anayoitaka Allah bo. Ile dini ya anoitaka yeye aabudiwe yeye tu Firauni. Kwa hivyo mimi nahofia an yubaddila dinakum, kukubadilisheni dini yenu, au an yudhhira fil ardi alfasad, au kutangaza huyu Musa kudhihirisha katika ardhi ufisadi. Na hivi ndio ilivyokuwa watu, mtu akiwa mbaya mbaya katika utawala wake, lile la haki aligeuza, yani ile haki, ile batili anaitangazia kwa watu ni haki, na ile batili yani anageuza geuza kabisa, yani ile batili ndio anaing'ang'ania iwe kwa watu kuliko ile haki inosemeshwa, kuliko ile haki inofahamishwa na yule Mjumbe aliyotumwa na Allah. Ikhwata al-iman, Firauni, tega sikio vizuri ili twende upesi upesi. Asema Nabii Musa alayhi salam akatoa neno, sikiliza kwa makini, na hivi ndiyo dai anavyotakiwa. Waqala Musa inni udhtu birabbi wa rabbikum, akasema Nabii Musa, hakika ya mimi nimeshajilinda, nimeshataka ulinzi, nishajiegemeza kwa Mola wangu na ndiyo Mola wenu. Min kulli mutakabbirin la yu'minu biyaumil hisab, kwa kila mwenye kutakabari ambaye haamini siku ya hisabu. Sasa ndipo pale kwenye pointi ndo tunaingia huko, tulikuwa tunapita huko, ile kuwa mkweli, kuwa pamoja na wakweli. Nini kilitokezea hapa wakati Firauni katoa tangazo lake, Nabii Musa alayhi salam katoa na yeye tangazo lake wazi wazi. Sikiliza, atuambia Allah, waqala rajulun, tena mu'minun, waqala rajulun mu'minun, akasema mtu tena mwenye sifa ya iman, sio mtu tu, ana sifa ya iman, tena min ali Firaun, katika watu wa Firauni. Naisema kidogo dogo ili ieleweke vizuri. Min ali Firaun, huyo mtu huyo, min ali Firaun yaktumu imanahu. Hebu sikiliza, mtu yumo ndani ya kabineti ya Firauni, yaktumu imanahu, imani yake kaificha, lakini mu'min imani yake kaificha. Kinachotoka kwa Firauni cha hatari akipata, yumo ndani, kaificha imani yake. Lakini siku hiyo alitoa neno zito kweli kweli. Sikiliza hayo maneno aliyoyatoa. Tizama mtu mwenye istiqama, tizama mtu ambaye anamwogopa Allah kuliko mtu. Akasema, ataktuluna rajula, Ataktuluna rajula. Hebu wewe inaingia ingia vipi kwenye nafsi yako maneno kama haya? Firauni yuko pale, maaskari wako pale, kila kitu kiko pale, lakini amuona mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ataktuluna rajula, ndio nyinyi mmeamua kutaka kumuua mtu, mmeamua mumuue mtu, an yaqula rabbi Allah. An yaqula rabbi Allah, yule mtu anayesema Mola wangu ni Allah. Wallahi ndugu zangu, juzi kijana mmoja alinita, nilisikitika kweli kweli. Maana alinihimiza mwito mkubwa mpaka nikaona bora niende. Akanionyesha kwenye simu yake mpambano, hujuma inayofanywa na Mayahudi kwa ndugu zetu wa Kiislamu wa Palestina, ndege zinavyofanya maharibiko. Kuna kitu nataka nikiseme hapo, lakini katika kutizama ikaja picha fulani ambayo baba mtu ameshalala, jicho limemtoka kabisa, hayupo, amekwenda zake. Mtoto yupo ametulia. Natizama ile picha, Wallahi ndugu zangu, mtoto mdogo kabisa, mdogo, wallahi baada ya kulia mtoto yule, maanake kama watoto zetu walia, babake kisha kufa, analia tu atakuwa. Wallahi wa billahi wa tallahi, mtoto anasema kauli hii, ya Rabbi, ya Rabbi, na mikono amefungua, mikono ameweka hivi. Yani utaona jambo dogo tu kusema Rabbi Allah, yani utaona kama kitu kidogo, unaweza ukatamka tu Rabbi Allah, hapana hofu yote ndani ya moyo wake mtu, Rabbi Allah. Subhanallah, mtoto mdogo anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wallahi anamuona babake amelala amekufa, na mizinga inateremshwa, ndege inakunya, maana sijui tuseme lugha gani namna inavyotoka vitu. Ikhwata al-iman, ataktuluna rajula an yaqula rabbi Allah, mnamuua mtu anusema Mola wangu ni Allah. Subhanallah. Na hali ya kuwa waqad jaakum bil bayyinati min rabbikum, na kwa hakika, na hali ya kuwa amekuja na ubainifu uliokuwa wazi kabisa kutoka kwa Mola wenu. Wa iyaku kadhiba fa alayhi kadhibuhu. Mtu bado anaendelea kumwaga vitu, anatoa nasaha mbele ya Firauni na watu wake, hajasita kusema wa iyaku kadhiba fa alayhi kadhibuhu. Basi ikiwa anasema uongo, ikiwa ni muongo, fa alayhi kadhibuhu, mwacheni na uongo wake. Anaonesha asiuliwe huyu, mwacheni na uongo wake. Wa iyaku sadiqa, na ikiwa asema kweli, yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, basi yatakufikeni yale ambayo amekuiteni au amekuahidini nyie. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadha, hakika ya Allah hamuongozi kabisa. Allah hamuongozi kila mwenye kutakabari, mwenye israf, mwenye vurugu, tena ni muongo mno. Ikhwata iman, namalizia ndugu zangu, tujitahidi tuwe wa kweli, tujitahidi tuwe pamoja na wakweli. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari inafikia pahala mtu anakuwa mkweli, au hatari inafikia pahala mtu anakuwa muongo mpaka anaitwa kwa Allah, anaandikwa mbele ya Allah kwamba fulani ni muongo, au anakuwa mkweli mtu mpaka anaandikwa mbele ya Allah kwamba fulani ni mkweli. Mtu anazungumza uongo mpaka basi ukweli anauficha kwa kupitia simu yake. Ni hatari sana. Hadithi inatokana na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi muttafaqun alayhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, ukweli maisha yote, kawaida yake, taratibu zake, ukweli unamuongoza mtu kuelekea kwenye wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema unamuongoza mtu kuelekea kwenye pepo. Wa inna rajula, na hakika ya mtu, la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na hakika ya mtu huwa na kawaida ya kusema kweli tu mpaka huandikwa mbele ya Allah kwamba fulani ni mkweli. Sifa kubwa mno yo, fulani ni mkweli. Wa innal kadhiba, na hakika ya uongo, Yahdi ila alfujuri, uongo humuongoza mtu kuelekea kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika ya uovu humuongoza mtu kuelekea kwenye moto, kwenye moto.